Sana wanabunge.
Oro ya ndani.
Public holiday ya Mashujaa Day Kericho. Tangu 2010, the promulgation of the 2010 Constitution, mpango iliwekwa kwamba hizi national holidays zisikuwe zinafanywa Nairobi peke yake. In the spirit of devolution, ziwe zinazunguka nchini. Ndio maana ukaona tulipeleka Kiambu, zingine zilipelekwa Nyeri kule, Raila akizuiwa, akikatazwa kuongea hivyo hivyo. So it is in the spirit of devolution that hiyo holiday imeenda Kericho. Lakini kuna swali moja pia tunafaa kujiuliza tukijibu hii mada. Na nilikuja hapa nikasema huenda ikawa Bwana Ruto ni jini, na hamkuniamini. Kila mahali Ruto ananyonya damu. Ruto akitaka kuenda Kisumu, munaona kuna vifo pale Sondu. Watu wanapigana, watu wanadungana mikuki, maisha zinapotea. Ruto ndio huyo amefika Kericho. Watu wanane wamekufa bila sababu. Yaani lazima tu sababu ikuje watu wakufe, hata kama penye hakuna bunduki, penye hakuna mikuki, watu wakanyagane tu wakufe. Ni katika urais wa Ruto ndio pia tumeona janga kule Shakahola. Ruto mwenyewe bado akaenda 80, akaona risasi zinarushwa kushoto kulia, akaona hapa nina nafasi ya kutuma Wakenya, Bwana Spika. Kwa hivyo mimi nikishavuta vitu zangu nianze kumeditate, Bwana Spika. Hizi ni maswali najiuliza sana. Na mimi naona ndio hizo nikishikanisha zina make sense, au ndio? Vijana wagwan. Vijana walan. Vijana awo. Bwana Ruto nikakuja nikaambia ako na bibi mmoja ambaye anapenda kuomba sana, anaitwa Rachel Ruto. Na nikasema mjiulize sana, mbona huyu mwanamke kila wakati hatulii, ni maombi tu, mpaka anajaribu sana kukua miracle worker. Ndiye akabadilisha maji ya chumvi kwa kisima ikawa fresh. Rachel Ruto mbio mguu niponye mpaka Amerika, kaenda kafanya mkataba kule na pasta mmoja wa nguvu sana, Bwana Spika. Pasta anakaa kama Yesu, wakuja lete crusade hapa Jacaranda. Kwa nini? Sababu Rachel Ruto anajua vizuri sana anaishi na nani, Bwana Spika. Na msione mnashanga sana, mbona mtu anazunguka Kenya nzima akisema yule ni mganga. Yule ni mganga. Kweli nyani haoni kundule. Bwana Spika, nimemaliza.